Vahoma TV for life.
Uhali gani mtazamaji wa Vahoma TV for Life, ni kukaribishe sana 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 katika wasaa huu maalum kabisa ambao leo tunakwenda kupeana maarifa ya msingi kabisa, na leo niko mahususi kwa ajili ya vijana. Kama una umri kuanzia miaka 20 hadi 35, basi huu ni wakati mwafaka kwa kupata maarifa ya msingi kabisa ambayo ukiyazingatia na ukayatumia kuanzia sasa, basi utaweza kutengeneza maisha yaliyo bora kuanzia sasa na baadaye. Leo ninakwenda kukufundisha mambo 10 ambayo kila kijana mwenye umri kati ya miaka 20 hadi 35 anapaswa kuyafahamu ili ajitengenezee maisha bora ya sasa na ya baadaye. Jambo la kwanza, maamuzi unayofanya sasa yataamua maisha yako ya kesho. Umri huu ni wakati wa kupanda mbegu. Maamuzi yako kuhusu kazi, elimu, mahusiano na fedha yataathiri sana maisha yako baada ya miaka 40. Jambo la pili, anza kujifunza kuhusu fedha mapema. Kujifunza kuweka akiba, kuwekeza na kuepuka madeni yasiyo ya lazima ni msingi wa uhuru wa kifedha wa sasa pamoja na baadaye. Fedha zako ni mtumwa wako na sio bwana wako. Kwa hiyo hakikisha unazicontrol fedha unazozipata kuanzia sasa. Weka akiba kwa ajili ya kesho yako. Jambo la tatu, afya ni mtaji. Anza kuitunza kuanzia sasa. Mazoezi, lishe bora na usingizi wa kutosha ni muhimu. Magonjwa mengi ya baadaye huanzia katika umri huu. Jambo la nne, usikimbilie mafanikio ya haraka. Mafanikio halisi huchukua muda. Vumilia mchakato, endelea kujifunza na kuboresha ujuzi wako kila siku. Usijilinganishe na wengine, bali na wewe wa jana. Jambo la tano, jijengee nidhamu. Nidhamu ni daraja la kukupeleka kwenye ndoto zako. Jifunze kufanya kile unachopaswa kufanya hata kama hauna hamasa, maana hapa ndipo wengi wanashindwa, ndipo ndoto nyingi zinaishia njiani na watu wengi wanashindwa kufanikisha kwa sababu wanakosa ile hamasa binafsi. Kwa hiyo wewe jitengenezee nidhamu ya kufanya kile ambacho unapaswa kufanya hata kama hauna hamasa, ili uweze kufika kule unakotakiwa kufika na uweze kutimiza malengo yako na uweze kutengeneza maisha yaliyo bora. Jambo la sita, jitengenezee mazingira ya marafiki wanaokupa mwelekeo mzuri. Rafiki zako ni kioo cha maisha yako ya baadaye. Epuka marafiki wanaokupeleka kwenye anasa, uvivu au tabia hatarishi. Tafuta marafiki wenye maono. Jambo la saba, uwekezaji bora zaidi ni kwenye maarifa. Elimu haina mwisho. Soma vitabu, hudhuria semina, jifunze kupitia mitandao. Uelewa wako ndio urithi wako mkubwa. Jambo la nane, kuwa na mpango wa maisha, yani life plan. Jiulize, nataka kuwa nani miaka 5 au 10 ijayo? Kisha anza kupanga hatua za kufika huko. Usiishi tu kwa kubahatisha. Jambo la tisa, mahusiano bora yanahitaji busara na muda. Kama uko kwenye mahusiano, jifunze mawasiliano, heshima na namna ya kutatua migogoro. Usikimbilie ndoa kwa presha ya jamii. Komaa kwanza. Na jambo la 10, kuwa na imani na jitambue. Jitambue wewe ni nani, una thamani gani, na usiishi ili kuwaridhisha watu. Jenga ujasiri wa kusema hapana kwa mambo yasiyoendana na maono yako. Kwa hiyo haya ndiyo mambo 10 na ya msingi ambayo kila kijana mwenye umri kuanzia miaka 20 na kuendelea mpaka 35 anapaswa kuyafahamu mapema na aweze kuyaishi. Natumaini kila mmoja anahitaji kutengeneza maisha yaliyo bora. Kwa hiyo ili uweze kutengeneza maisha yoyote yaliyo bora, ni muhimu uwe na maarifa kuhusiana na namna ya kutengeneza. Ndio maana hii leo nimekuja kukuletea haya mambo 10 ili sote kwa pamoja tuweze kutengeneza maisha yaliyo bora na tuweze kufikia ndoto tulizonazo katika maisha yetu. Ulikuwa nami Valence Majawere. Hii ni Vahoma TV for Life. Endelea kufuatilia chaneli hii ili uendelee kuburudika, kuelimika.
na kuwa mjanja zaidi. Asante sana.